Tanzania walivyo hivi sasa, na hasa Mange Kimambi, huyu binti sijui ni Mange au ni nani, amekuwa akitukana sana kwenye Instagram. Amenitukana sana, lakini baya zaidi amefika mahala amewatukana mpaka Waislamu. Mange Kimambi amekuwa ni jasiri sana kwamba mdomo wake ni mchafu na anataka watu wamuogope kwa mdomo wake mchafu. Leo nataka niseme jambo moja. Mange Kimambi amekuwa na tabia ya kutukana viongozi. Ametukana viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa vyama mbalimbali, imekuwa ni kawaida yake. Lakini pia amefika mahali amemtukana hata mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali kwa sababu tu aliipongeza serikali na kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli. Alimtukana mheshimiwa mufti wa Tanzania. Lakini na hivi karibuni amefika mahala amenitukana pia mimi kwa dhulma na uadui, dhulman wa udwanan. Sasa kitendo alichokifanya tunataka tumwambie, na sauti hii hata isikia tena baada ya leo, hatutamjibu. Na leo siko hapa kumjibu, ila ninachotaka kusema kwamba ulimi wake aliyompa Mwenyezi Mungu anautumia vibaya, mikono yake aliyompa Mwenyezi Mungu anaitumia vibaya kudhulumu watu, anadhulumu heshima za watu. Sasa mwaka huu ni mwaka wake wa mwisho. Baada ya mwaka huu hatamtukana mtu yeyote kwa kutumia ulimi wake au mkono wake. Kwa nini tunasema hivi? Amejihalalishia mwenyewe maangamizi yeye mwenyewe kwa mikono yake. Mikono yake, ulimi wake ndio ambao utamuhalalishia yeye mwenyewe kuangamia. Sisi kama viongozi wa dini, ametudhulumu, amedhulumu heshima zetu, heshima ya mufti, heshima yangu na heshima ya watu wengine. Tutachofanya ni kurejea ila mahkamati samaa, mahakama ya mbinguni. Mahakama ya mbinguni ndiyo mahakama adilifu, mahakama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna rushwa kule. Tutamwambia Mwenyezi Mungu, hivi huyu Mange Kimambi ulimpa mikono hii kwa ajili ya kuvunja heshima za watu, kutukana watu? Ulimpa ulimi huu ili avunje heshima za watu, atukane watu? Mahakama ya mbinguni itatujibu. Ndicho tutachofanya dhidi yake. Na hatusemi hivi kwa kutisha, wala hatumtishi kwamba huyu na mtu inatuelekeza hivyo. Hakuna kitabu cha Mungu hata kimoja kinaelekeza hivyo. Tujalie umekosea kweli, hukumu utukanwe, udhalilishwe. Sasa binti huyu tunajua kwamba ana mdomo mchafu, na kuna baadhi ya watu wamenipa rai, shekhe, usimjibu huyo, atakutukana sana. Sisi tunataka aendelee kutukana, na hata sikia tena sauti hii baada ya leo ikimjibu, aendelee kutukana. Kutukana kwake ndiko kutamhalalishia kuangamia kwake, kwa sababu anafanya dhulma juu ya heshima za watu. Na da'watul madhlum falaysa lahu wa baina Allahi hijab, dua ya mwenye kudhulumiwa haina kizuizi. Ukidhulumu heshima ya mtu, ukidhulumu mali ya mtu, akimlalamikia Mwenyezi Mungu hakuna kinga. Nenda utakapokwenda. Leo yuko Marekani anatukana viongozi kwamba serikali haiwezi kumfikia, lakini mahakama tusamaa, kama anaishi chini ya mbingu hii, popote halipo, hata kuwa salama kwa kuvunja heshima za viongozi wetu wa dini. Atukane wanasiasa, wamvumilie, wamsubirie. Ametukana na viongozi wa serikali kwa muda mrefu, kwa hekima zao wamenyamaza, lakini sisi tumefika mahala kwa hili hatuhitaji tena kuliendea kwa hekima. Tunamwambia tu kwamba tutasema na Mungu aliyempa mikono miwili anayotukania, midomo miwili anayotukania. Kama anaishi chini ya mbingu hii, anaishi katika ardhi hii, basi huko aliko hawezi kuwa salama, na amejihalalishia mwenyewe kwa ulimi wake na kwa mikono yake. Kwa hiyo tunaamini wazi kwa ujasiri alionao ataendelea kutukana, na watakaomfuata, watakaoendelea waendelee, lakini wajue kwamba